Gishu.
Asante. Asante, asante. Watu shuke, shukeni, shukeni.
Mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kazi ya kukuja hapa, so nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Yeah, kwa sababu tunataka kusaidia wananchi walitupigia kura bwana.
Katoka katika kinywa cha mtu ambaye ana upungufu wa kiakili. Mimi nawaomba hata pengine tugeuze mada ya mjadala huu kwamba tusije tukachukua muda mwingi kumzungumzia mtu ambaye ana upungufu wa kiakili na ambaye huenda akipelekwa katika hospitali ya kiakili atalazwa kwa kipindi kisichopungua miaka 2 akipokea matibabu ya hali ya
Mada Mheshimiwa Didmus haitageuka, ukweli ndo huo, lakini tutarejea hapa kwake Mheshimiwa Nyutu, manake anazungumza karibu ni mwandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wana yale ambayo wameibua, na nikawa nikifikiria wanasiasa husema hili na kesho wakasahau wakasema lingine. Ni jambo ambalo linastahili kuangaziwa kwa ndani kwa masuala ya akili.
Asante Liz, na nimewasikiliza ndugu zangu, marafiki zangu, Mheshimiwa Nyakundi na Mheshimiwa Didmus, na kwa makini sana, na jambo ambalo tunafaa sote tujiulize, je, ikiwa Rigathi Gachagua ana ugonjwa wa akili, ikiwa Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameisha kisiasa, ikiwa Rigathi Gachagua ni mtu ambaye hana ushawishi wowote, ni kwa nini bunge la kitaifa hii leo wanakoketi ndugu zangu wawili hawa, bunge la kitaifa likasimamisha shughuli zote wazungumzie Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi Didmus anasema ni mgonjwa wa akili?
Didmus.
Rigathi Gachagua aliposema maneno kuhusu, alipotoa matamshi kuhusu wanamuziki, nilikuwepo katika mkutano huo. Na aliwarai tu akasema, kwa sababu na sisi hatujasema, na Rigathi Gachagua hajasema kwamba wanamuziki kumtembelea naibu rais aliyeko kitini, na ninapenda kumuita naibu rais aliyechaguliwa na Ruto, manake yule ni wa kuteuliwa, si wa kuchaguliwa. Hata kusema kuchaguliwa ni kupotosha Kiswahili. Naibu rais aliyeteuliwa na Ruto, hakuna mtu anayewazuia ama aliye na shida na wanamuziki kumtembelea. Ila shida yetu ni kwamba wale wanamuziki walipoenda pale, Japheth hapa amesema kwamba walipeleka tu malalamishi kuhusu shida zao kama wanamuziki. Lakini nataka Japheth akirudi hapa atuambie, je, kwa sababu waliimba wimbo wa Tutam, je, Tutam ilikuwa ni shida moja iliwapeleka pale? Na kwa hivyo kilichomkasirisha Rigathi Gachagua na sisi wote ni kuona wanamuziki wetu wameenda pale kushughulikia masuala ya kisiasa, hasa masuala ambayo hayaambatani na haki za watu wengine. Na pili, tukabaki tukijiuliza, na umeuliza, kwa nini ni wanamuziki kutoka mlimani peke yake waliofika pale? Kwa sababu ikiwa wanamuziki Kenya wana masaibu, masaibu yale yatakuwa yanawaadhiri wanamuziki wote. Na utawasikia hawa wakisema, hata rais mwenyewe jana amesema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Kwa nini wakaita wanamuziki wa sehemu moja?
Labda
Lakini unipe fursa, labda sijui wapi, nizungumzie swala la Mheshimiwa Didmus la kusema kwamba Rigathi Gachagua ni mgonjwa wa kiakili, kwa sababu ni lazima Didmus atuambie yeye amemaliza majukumu yake ya ubunge, ikawa kwamba sasa amekuwa ni mtaalamu wa magonjwa ya kiakili mpaka, kwa sababu nasema hivi na namheshimu sana, tumekubaliana sisi hatutatusiana, lakini ikiwa anasema kwamba atalazwa kwa miaka 2, anaongea pale kama daktari. Na kwa hivyo lazima atuambie kama aliweza kusomea udaktari
Kitu na atajibu uzuri, yako karibu nawe, lakini niruhusu.
vipi. Na pia tutazungumzia.
A danger to your own family. Shame on you.
Mama Zamzam.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi niweze kuweza kumsupport ndugu yangu Muhammad Junet kwa kuweza kusema kuwa Kenya ni yetu sisi sote.
Mheshimiwa Spika, inasikitisha kuwa Bwana Gachagua hajakubali kuwa hayuko kwenye mamlaka tena. Na mimi nataka nimwambie, ikiwa kitu kitatolewa kwa Wakenya wote iwe ni injustice, lakini kikitolewa sehemu moja iwe ndio furaha yake, basi anakosea Wakenya. Nikikumbuka mwaka ambao aliutaja kuwa, na kwa nikimnukuu alisema, hii Kenya ikiwa mtu mwingine yule ataingia katika uongozi, basi itakuwa ile 2007 2008 ili kutakuwa ni kama harusi, ile itakayofanyika itakuwa balaa zaidi. Jamani, huyu ni mtu kweli? Huyu ni mtu kweli? Na mimi nataka nimwambie Gachagua, hii nchi si yako wewe peke yako. Usipotoshe wa Kenya. Ulikuwa katika serikali, ulikuwa ukituambia wewe ndio mlinzi wa mlango, ulikuwa ukituambia vitu vinavyofanyika viko sawa. Leo hii kwa utepetevu wako uko nje, kwa kunyang'anya mjane haki yake, kwa kunyang'anya mayatima haki zao, kwa kuweka ile siasa za shares, Wakenya wakasema toka nje. Leo unaanza siasa za kugonganisha Wakenya. Nakumbuka hapa na naona kama ameshikana na Ndindi Nyoro. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nimwambie kuna siku hapa nililalamika kulikuwa na disaster, mambo ya floods kule Mombasa. Nikalia sana hapa, hatukupata pesa za disaster funds, Mheshimiwa Spika. Na hapa alionambia Zamzamu njoni kuonyesha ilikuwa ni Ndindi Nyoro. Akanionyesha 14 billion ya World Bank ambayo ilikuwa ofisi ya Deputy President wa wakati ule Gachagua, akanambia ameziramba. Akanionyesha 6 billion ambayo ilikuwa katika budget, huyu Ndindi Nyoro ndo alionionyesha, akanambia Gachagua ameziramba. Leo yeye ndo anarudi huku nyuma kwa sababu waambiwa nyani akikosa ndizi husema mgomba umeteleza. Mheshimiwa Spika, haiwezekani. Kama wao ni wenda wazimu, waache wale ambao wana akili zao waweze kuongoza Kenya. Leo tuko na Deputy President anafanya kazi, anazunguka huku na huku, tunaona anafanya maendeleo na Wakenya wanafurahi. Rais, sisi hapa tulikuwa tunampinga na leo tumeaibika. Kwa sababu gani? Ile housing levy tulikuwa tunalia, leo tumeona Mukuru kwa Njenga watu wameingia kwa majumba, wametoka kwenye slum. Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni uchungu kwa sababu hii Kenya ilikuwa uchumi umekuwa mbaya na kila mtu alikuwa anasikia uchungu wa uchumi. Lakini mimi leo nataka nimpongeze rais kwa sababu alitufinya ndio, lakini sasa tunaona SHA, yule maskini, tajiri, wote wanatibiwa. Tunaona nyumba, maskini, tajiri, wote wanakaa vizuri. Unga sasa umeshuka bei, mafuta yameshuka bei. Mheshimiwa Spika, rais anaipeleka Kenya vizuri kwa sababu amepata ile timu ambayo pia ina nguvu imemwongezea na sasa yuwafanya kazi vizuri. Namwambia rais, usimwangalie yule mwendazimu uliomfukuza kule State House, wewe angalia kazi yako, yule mwendazimu sisi tutadili naye. Na mimi namgoja Mombasa kule na ananijua, hawezi kuja kutuchafua kule Mombasa, hatuwezi kubali. Tunataka Kenya ambayo ina amani, tunataka Kenya ambayo itasonga mbele bila bugdha. Mheshimiwa Gachagua aangalie, ajiite mkutano, ajiulize. Wajua yuko kama yule mtoto, Mheshimiwa Spika, ambaye wageni wakija unamficha kwa sababu ataharibu. Yule mpe mic tu kidogo, Mheshimiwa Gachagua ashaharibu kila kitu. Juzi ameenda kuchapa wale walikuwa wanamsupport ambao ni artist, leo amewachapa, kesho atafanya mengine na mengine. Kwa hiyo sisi tunasema rais, shika kasi, sisi tuko ndani ya broad based government na tutakusukuma mbele. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Osoro.
Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, anytime I listen to the former Deputy President speak, I can't help but wish that there was another way to have him brought back to this house to be impeached again, the second time or even that time, Honorable Speaker. Because, Honorable Speaker, I do not know what one single individual, the kind of venom one single individual holds in his high mind, Honorable Speaker. In
You, pray for your family, pray for your diocese, we pray for God's guidance and his hand over you as you execute your new responsibilities. And we are confident that you shall be able to fulfill that which God has set forth for you.
Ya mwisho, kwa sababu mimi sitaki kuongea sana siku hizi, mimi sio mtu ya kuongea mambo mingi. Ni kusema tumesikia homily ya leo, a very powerful homily ambayo tumepewa na Bishop Kamomoe, ule ambaye ako na masikio amesikia. Ni yangu tu ni kusema hiyo mambo ya maex labda zamani, lakini siku hizi mimi asiniangalie vile alikuwa ananiangalia. Mimi siko huko, mimi siko huko. Na hata Kinoti naweza kumtetea, alikuwa jirani wangu. Kama alikuwa anachelewa kufika nyumbani ni kwa sababu tulikuwa kazini, sio mambo mengine. Sijui siku hizi kwa sababu amerudi Meru, siwezi kusema, lakini kama ameendelea hivyo, sisi ni watu wazuri, hatuna shida na hiyo maneno. Kazi yetu ni kuombea na kuendelea kuombea taifa letu la Kenya. Lakini pia vile tumesikia, it is important for every one of us to heed the message that we have been given today. Na mimi sitaki niirudie vile nimesema, kila mtu ambaye ako na masikio amesikia. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Kwa hivyo sisi siku ya leo, my Lord Bishops, and especially our chief guest today, Bishop Jackson, we wish you the best. May you continue with the great work of spreading the gospel. But even as you heal souls, may you also help give this country direction. You must save souls, but if you have no lives, you will have lost those souls. So we must protect yale ambaye ni ya dunia hii, hata tukilinda maisha ambaye yatakuja. The two go hand in hand. And as I've always said, you as the church have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path. Kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu awabariki wenzangu, Mungu awalinde, na tutaendelea kutembea. It will not be the last. Bado tutakuja tu kutembea tena na tena, mkitualika. Bishop Cyrus Celestius Mugambi. Bishop Celestius amefanya kazi mingi katika taifa hili letu la Kenya. Ametuhudumia na amewahudumia hapa Meru, na hata mimi amenihudumia, kwa sababu kwa kazi hiyo ingine nilikuwa naye, mimi nilikuwa na jukumu la kuunda vikosi vya jeshi na kuwapatia bendera yao ndio waweze kwenda kazi ya kulinda nchi yetu. Lakini mbele ya waende kazi, mimi nikiwapatia bendera na amri, Bishop Mugambi kazi yake ilikuwa kuombea hiyo kikosi na kuombea hiyo bendera. Kwa hivyo kazi yake sio ya hapa Meru, kazi yake ni ya nchi ya Kenya, na tunaendelea kumtakia mema akiendelea mbele. Na nimwambie maisha ya kuwa mtu ambaye amestaafu ni mazuri sana, na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, una responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu, ukiwaangalia vile wanaendelea, Sababu wengine wanafikiria hii makazi ni rahisi. Kwa hivyo incoming Bishop Jackson, Bishop now, soma kwa karibu hiyo miezi ambaye mtakuwa pamoja na Bishop Mugambi, kwa sababu hii si kazi rahisi. Wengine wanaiona tu, unaona mtu akitembea ati unaona ni mkubwa, unafikiria ukubwa ndio kazi. Ngoja utajionea. Wengine naona wanajionea tayari. Si kazi rahisi kuongoza and to shepherd your people is not an easy job. But I am sure that God will give you this grace and the strength to execute your duties as Coadjutor Bishop of Meru Diocese and eventually, in God's will, as the Bishop of this great diocese of the Republic of Kenya. Nataka pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Mtakatifu Pope Francis kwa sababu kwa muda wa miaka chache tumeona ametupatia mabishops kadhaa, kumaanisha ya kwamba yeye anatambua ya kwamba kanisa letu Katoliki linapanuka katika nchi yetu ya Kenya, na tunamshukuru kwa sababu ya kuendelea kutuona na kuhakikisha ya kwamba tuko na wachungaji wa kutosha, na ndio tuweze kuendelea kueneza Injili ya Yesu Kristo katika nchi hii yetu. Na tukimshukuru, twasema pia tuamwombea afya yake, azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi ambaye atufanyia.